Bye. Ajid, Ajid. Tunaweza tukazungumza mara moja?
Hapana Ashura.
Ajid, ni muhimu ungenisikiliza. Hatuishi hivyo, unakosea.
Nakuheshimu unajua.
Mimi pia nakuheshimu, ndio maana niko hapa. Tafadhali naomba tusogee hapa tuzungumze. Kwa kweli sijui hata nianzie wapi. Za siku nyingi.
Nzuri tu.
Mkiwa anaendeleaje?
Alhamdulillah ya jambo.
Ajid. Hakika mimi nimekukosea sana huko nyuma. Halafu unajua hakuna mkamilifu zaidi ya Allah. Allah peke yake ndio mkamilifu. Sisi sote tunakosea tu. Na mja mwema akikosea anajua kosa lake na anaomba radhi. Mimi pia niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi. Ajid, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana. Najua kila ambacho nimekufanyia. Najua nimekukosea sana. Pengine hata ni busara zako tu na hekima zimekusababisha ukasimama hapa. Bila hivyo usingenisikiliza kabisa. Samahani, lakini mimi bado nakupenda sana. Ajid, wewe ndio mwanaume ambaye nadhani Mwenyezi Mungu ameniandikia kuwa na wewe. Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu Ajid. Nakupenda. Ajid, yani wewe ndio mwanaume ambaye utakamilisha ndoto zangu mimi. Nadhani kwingine kote tu nilikuwa napita, lakini halali yangu mimi ipo kwako. Wewe tu. Samahani Ajid. Naomba unioe.
Unasema?
Nakuomba unioe.
Tafadhali sana Ashura. Mimi nikuoe wewe?
Ndio.
Ah, huko umefika mbali. Samahani sana katika hilo. Ina maana ufahamu kama mimi nina mke? Haiwezekani.
Ajid, acha kunifurahisha. Acha kujifanya kama wewe ni mtu ambaye umesilimu hujui dini ya Kiislamu. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, unafahamu vizuri dini ya Kiislamu. Unafahamu aya na Qur'ani vile inasema. Oeni wanawake mnawapenda ikiwemo wanne, watatu, wawili, ukishindwa au mmoja. Ajid, umeshindwa kunioa nikawa mke wa pili? Huwezi kutuhudumia watu wake wawili kweli? Mimi najua unaoa, umeoa, nafahamu una mke, najua vizuri. Ndio maana ninakuomba unioe mke wa pili. Ajid, naomba ndoa kwako. Naomba unioe mke wa pili. Niko tayari kuwa mke wa pili. Nitamheshimu na kumthamini na kumjali mwenzangu nilomkuta.
Allahu Akbar. Ashura, nashukuru kwa kunikumbusha. Inawezekana. Lakini niseme tu katika hili Allah anifanyie wepesi.
Amin inshallah.
Na lazima swala hili nikapate idhini kwa mke wangu. Kama itawezekana basi nitakuoa, kwa sababu siwezi kuzipinga hisia zangu. Kipindi cha nyuma nilikupenda sana. Ila tumwachie Mwenyezi Mungu tuone swala hili litakuwaje.
Hamna shida. Ni haki yako kwenda kumshirikisha mke wako jambo hili. Anastahili kupewa taarifa. Uko sahihi. Wewe ni mwanaume bora Ajid. Nenda kazungumze na mke wako, mimi niko tayari. Lakini nitaomba kwa Mwenyezi Mungu ili jambo likawe la kheri. Hamna shida.
Sawa.
Naam, Bwana Rashidi, karibu sana.
Asante.
Naam, karibu fi mahallina alkarim.
Na
Takallam, sema Bwana Rashid.
ustazi
Naam.
na mtihani, nadhani na kila jambo linatokea unakuwa unafahamu kila kitu. Hakuna jambo nashindwa kushirikisha, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, umekuwa ndugu yangu, umekuwa mwalimu wangu, umekuwa kiongozi wangu kwa kiasi kikubwa.
Nikushukuru sana kwa sababu katika sifa za waumini wa amruhum shura bainahum, hakika mambo yao wanafanya tashawuri, wanashauriana. Naam, sema Bwana Rashid.
Basi Ashura ananiumiza kweli.
Huwezi amini ndani ya siku ngapi zilizoolewa, ndani ya mwezi mmoja na nusu takriban,
Majara aidan, nini tena kimejiri kwa Ashura? Majara.
Ashura kaachi.
Lakini Ashura anakutana nini? Hakimisibu nini tena?
Sielewi, sijui kimemkuta, nimemkuta upepo gani mdogo wangu, sijui ni kitu gani kilichomkuta, sielewi. Kila nikitazama sielewi ustazi. Ashura anapoenda kufanya urembo, anafanya urembo wake, anaandika tatu ya yule Bongo Movie. Anafanya tatu, anaandika urembo wake, anamaliza anaandika I love you Ajidi. Ajidi nani? Eh? Anamwandika Bongo Movie. Nini kilichomkuta mdogo wangu?
Rashid, bado yapo ya mambo?
Bado yapo. Sijui nini kilichomkuta mpaka anajifikiria mambo mengine ambayo yapo.
Rashid,
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hakika huwezi kumuongoza mtu unayempenda, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye. Sisi tusikate tamaa, kwa sababu tuna imani sheitani hila zake, liyadu hisbahu min ashabi aljahim, anawaita watu katika njia ya motoni. Inawezekana ni hila za sheitani zimemwingia Ashura, ataka shetani amwingize Ashura katika moto pamoja na sisi. Anajua ni kijana wetu, tutahangaika, tutapata tabu, mwishowe tutaona dhiki, tumkufuru Mwenyezi Mungu. Na imani tunaomba sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini ania tuqasdu shay, nia ni kukusudia kitu. Tukusudie kufanya kisomo maksusi maalum kabisa khas kwa ajili yake yeye Ashura pamoja na sisi, kwa ajili ya kumpiga vita huyu maluni anayezipeleka hizi hila katika kijana chetu na kutuletea sisi pia madhara yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu, na hilo inshallah mimi naomba nikuahidi kwa msaada wake Mwenyezi Mungu kwamba tunaweka nia tufanye kisomo kikubwa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu amuondoshee kijana wetu haya mabaya, haya majanga, haya majikeje, hizi dhiki ambazo zitampelekea taabu za dunia na akhera inshallah. Na shetani ashindwe kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Basi tuseme inshallah.
Alhamdulillah, inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sala, tufanye kisomo inshallah.
Naam. Naam, tutafanya kisomo.
Na mke wangu, ujio wa Ashura kama ambavyo nilivyoweza kukudokeza, lakini sijui hata nisemeje, ila kabla sijakwambia, ningependa swala hili Mwenyezi Mungu anitangulie mbele yake. Nisipoteze muda mke wangu. Ujio wa Ashura alikuwa anahitaji kama ikiwezekana mimi niweze kumuoa, lakini pamoja mimi ni mwanaume, ila katika swala hili bado alifai kufanya peke yangu. Sina maamuzi mimi peke yangu, kwa sababu hata dini pia imetufundisha tukitaka kuongeza mke wa pili lazima mke wako wa kwanza afahamu. Kwa maana hiyo, mke wangu, nahitaji ridhaa kutoka kwako. Kama utaridhia, basi mimi niweze kumuoa Ashura, lakini pia kama hautoridhia, basi inshallah tutaacha kama ilivyo. Mimi niishie hapa niweze kukusikiliza mke wangu, unasemaje katika hili?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Ashura,
Amen.
umekubali na umeridhia katika nafsi yako uwe mke mwenzangu,
Kwa hakika ikiwa hivyo nitashukuru sana.
na kuomba ulivyomkuta yupo katika misingi yake Anamwogopa Mwenyezi Mungu. Umemkuta anamjali mke wake, ananijali na kuomba asibadilike tabia yake, awe na tabia yake hii hii. Mume wangu, siwezi kupinga amri yako, na hii amri hii ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanaume waoe wake wanne, watatu, wawili, ikishindikana mmoja.
Naam.
Nimekubali kuwa mke mwenzako.
Mashallah. Asante sana rafiki yangu Nasra. Ama kwa hakika wewe ni mwanamke uliyeshiba imani ya misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na namuomba sana Mwenyezi Mungu akuzidishie imani hiyo hiyo na moyo huo huo siku zote katika maisha yako.
Atuzidishie sote inshallah.
Amin inshallah. Nashukuru sana Nasra.
Usijali.
Inshallah Allah atujaze wote kwa pamoja.
Amina ya Rabbil alamin.
Lakini pia na mimi Ashura namshukuru sana mke wangu kwa kuweza kunipa ridhaa. Mimi tu sina kipingamizi juu ya hilo. Nimekubali kukuoa Ashura.